Mafuriko ya kila eneo la nchi yetu yanayosababishwa na mvua. Mvua hizi ambazo nyingine zimeleta matatizo makubwa, nyingine zimeondoa uhai wa Watanzania wenzetu maeneo mbalimbali, na hasa mikoa ya kusini, mkoa wa Lindi, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ambayo kusema ukweli hali ya mazingira au tuseme ilipofika hatua mpaka yakatoa maisha ya binadamu, ni tulivyokuwa bungeni walisema ni zaidi ya washafikia zaidi ya watu 20 na mikoa ya kusini peke yake. Afikatokea mikoa ya Morogoro karibu watu 4 na zaidi walizotoa takwimu, mikoa ya Iringa. Kwa hivyo vifo hivi sisi NCCR Mageuzi kwa kuzingatia ubinadamu na uhalisia wa uasisi wa taifa letu Mwalimu Nyerere na kanuni yake ambayo ilikuwa ni kanuni ya taifa ya binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, binadamu wote ni ndugu zangu. Sasa mwenzako anapopata na tatizo unalihisi wewe kwamba ni la kwako. Na sayansi inatuonyesha hisia za mwanadamu au kunuia kwa binadamu na nguvu asilia inayotoka kwenye moyo wake. Inabidi sisi tukiwa taifa tushikamane pamoja. Na kutokana na vifo hivi vilivyotokea tunatoa pole kwa sababu wako wanachama wa NCCR Mageuzi, hata wasingekuweko NCCR Mageuzi, ni Watanzania hawa, ni binadamu hawa, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Tunatoa pole sana kwa familia, kwa ndugu waliopotolewa na ndugu yao, vifo vilivyowakumba ndugu zao. Msiba usikie kwa jirani yako, usikufike. Nitoe pole sana kwa Watanzania. Na pia kuna wengine hawana makazi, wako kwenye makambi na hawana uhakika na maisha yao, hawana uhakika na chakula cha kutosha, hawana uhakika kesho itakuwaje. Tunawatia matumaini na tutoe rai tu kwa Watanzania wote, tutoe rai kwa serikali, tuwe na moyo wa kujuliana hali ilivyo utamaduni wetu. Utu ndio nguzo kubwa kwetu, utu ndio ngao yetu, ndio inayotukinga. Na tukiwa na tukizingatia utu kwamba hawa ni binadamu, basi tutawajulia hali na wakutia matumaini, kwa kuwa hawakutaka yatokee hayo yaliyowapata. Leo kwa jirani yako, kesho litatokea kwako wewe mwenyewe. Na kwa kuwa wimbo wetu wa taifa una hekima, umoja na amani, umoja wetu wa kitaifa, umoja wa kitaifa. Sababu mafuriko yakitokea au vifo vikitokea, havichagui huyu ni wa NCCR au huyu ni wa chama gani, la hasha, haichagui, inakumba sisi sote. Kwa hivyo kwa kuwa hili limetokea, tunatoa pole sana sana. Lakini rai yetu iliyo kubwa, changamoto hii inaweza ikawa, je, ni tatizo au ni kikwazo kwenye uelewa wetu au ni changamoto katika mazingira yetu ya Kitanzania? Je, hali halisi ya kuwa tayari kujikinga, kuzuia na kupambana na hali ikitokea namna hii. Wataalamu wa majanga wanasema hali ya majanga ya namna hii, na tunavyojua duniani leo zaidi ya 96% ya majanga ya namna hii yanasababishwa na sisi binadamu.
Achana na sabuni nyingine, ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari.
Ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Laksha. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.